Hapo wazungumzia mabingwa wa kihistoria, wanazungumzia klabu ya soka ya Yanga. Hawa ndio mabingwa mara nyingi zaidi kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, na nazo taarifa ambazo zimeweza kuweza kunifikia kutoka kwenye uongozi wa klabu ya soka ya Yanga, na taarifa hizi ni kuhusiana na kikao ambacho wamekutana, kimejadili baadhi ya mambo kadhaa hivi ambayo yameweza kuweza kujadiliwa katika kikao hicho, na nimepenyezewa taarifa juu ya yale ambayo yamejadiliwa au kile ambacho kilikuwa kinajadiliwa. Hii ndio kazi yangu kuweza kuhakikisha kwamba nafuatilia taarifa zote na kuja kuweza kukufahamisha wewe ambaye una kutufuatilia kwenye taarifa zetu hapa Voice Kitaa TV, na kukumbusha tu uweze kujiunga kwa kusubscribe kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuweza kutufuatilia. Lakini asante na big up sana kwa wewe ambaye ni mwenyeji au wewe ambaye umekuwa na sisi kila siku na kila wakati, tukiwa bado tupo kwenye maombolezo siku 21 wa Tanzania, tunaendelea kuweza kufarijiana, tunaendelea kuweza kutiana moyo, lakini kikubwa ni kuendelea kuwa na upendo ule ule na kuendelea kuweza kushirikiana katika kila jambo. Taarifa kutokea pale Jangwani nazo nitakufahamisha hapa ili uweze kujua ni kipi ambacho kinaendelea, licha ya kwamba unafahamu ligi imesimama kwa sababu ya ratiba au mashindano ya FIFA, kwa maana ya ratiba ya FIFA jinsi ambavyo inaonyesha. Kwa hiyo ndio ambayo imepelekea ligi kuweza kusimama, lakini tuna imani au inatarajiwa kuweza kurejea kwenye mwezi mpya utakaoanza. Kwa hiyo ligi itaendelea kuweza kutimua vumbi kama ilivyo kawaida. Nayo taarifa kutokea pale Jangwani kuhusiana na uongozi ambao waliamua kuweza kukaa kikao na kuweza kujadili baadhi ya masuala au baadhi ya mambo ambayo yameweza kuweza kujadiliwa. Nitakufahamisha hapa ni yapi, na pia mojawapo ya mjadala ambao ulikuwepo unaendeshwa au ulikuwa unaendelea ni kuhusiana na majina ya makocha watatu waliopendekezwa kuweza kuinoa timu hiyo katika msimu ujao wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, huku jina la aliyekuwa kocha wa zamani wa Harambee Stars Sebastian Min, raia kutokea nchini Ufaransa, ambaye limeonekana kuweza kupewa nafasi kubwa zaidi ama ameonekana kuweza kupigiwa chapuo kuweza kupewa kikosi hicho cha Yanga. Na kikao hicho ambacho kiliweza kuweza kukaa au uongozi uliamua kuweza kukaa na kuweza kujadili masuala mbalimbali. Yanga wamechukua uamuzi huo baada ya kuwa na majina ya makocha watatu wa kigeni kwa ajili ya kuweza kurithi mikoba ya Cedric Kaze ambaye walimtimua kutokana na timu hiyo kushindwa kupata matokeo mazuri kwenye michezo kadhaa. Na taarifa zinaeleza kwamba kwa mujibu wa kile ambacho uongozi wa timu hiyo uliamua kuweza kukipanga ni kukaa kwenye kikao kwa ajili ya kuweza kupitisha jina la atakayekuwa kocha mkuu ndani ya kikosi hicho. Hilo ndio lilikuwa lengo kubwa la kikao hicho, au hilo ndio lilikuwa lengo la wao kuweza kukutana na kujadili, alafu kuweza kuona kwamba jinsi gani ambavyo mambo yatakwenda na jinsi gani ambavyo mchakato unatakiwa kuweza kufanyika. Unafahamu kulikuwepo na CV nyingi kwa maana ya wasifu mbalimbali ambazo makocha wengi tu waliweza kuweza kutuma CV zao wakiomba kibarua au wakiomba kazi katika timu hiyo ya Yanga, na walikuwa wanatajwa ni zaidi ya makocha 70 na hivi. Kwa hiyo wakawa wanapitia moja baada ya nyingine, na wakaeleza kwamba baada ya hapo watapitisha majina matano kwenye mchujo, alafu baada ya majina matano yataenda kwenye mchujo tena, yatapitishwa majina matatu, na baada ya hapo majina matatu yatapitishwa tena kwenye mchujo, itapatikana jina moja au atapatikana mtu moja. Huo ulikuwa ni mchakato wa siku zilizopita huko nyuma na uliweza kuweza kufanyika hivyo, au hicho ndicho ambacho kiliweza kuweza kufanyika, na uamuzi ambao umekuja sasa ndio huu, ama ndio hicho ambacho nakufahamisha sasa hivi kwamba mchakato wa kocha umeenda vizuri. Amenukuliwa mtoa taarifa na anasema kwamba Kwetu wala hakuna pressure kuwa tunahitaji kuwa na mwalimu mwenye uwezo mkubwa na kuweza kuisaidia vyema na kocha wetu aliyekaimu Juma Mwambusi. Lakini uongozi umepanga kukaa siku yoyote kikao kingine kujua nani atakuwa kocha mkuu kati ya hao makocha watatu, ingawa kwa sasa Min ndiye anapewa nafasi kubwa zaidi, huenda ndiyo akapitishwa kwa kuwa mazungumzo yake na viongozi yameenda vizuri zaidi. Ndo mtoa taarifa ameweza kuweza kunipenyezea kuhusiana na hilo ama kuhusiana na kile ambacho kimeendelea au kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Mchakato ni kuweza kumpata kocha mpya, na kama ambavyo nimekufahamisha ulikuwa ni mchujo, na Mwambusi sasa hivi anaendelea na majukumu yake na amewahakikishia wana Yanga kwamba kila kitu kitakwenda vizuri, licha ya kwamba taarifa pia zinaeleza huenda Mwambusi baada ya msimu kumalizika akabakia katika kikosi hicho cha Yanga na akawa kocha msaidizi, kwa sababu Yanga ambacho anakihitaji ni kuwa na mtu ambaye anaifahamu Yanga. Mbali na kwamba atatangazwa kocha mpya, kocha mkuu atakayeanza kazi baada ya msimu huu kuweza kumalizika, lakini bado Yanga wamesema kwamba wanamhitaji mtu kama Mwambusi ambaye anaifahamu vizuri Yanga, anaifahamu historia ya Yanga, lakini pia anaifahamu historia ya ligi kuu. Kwa hiyo kwa kupitia Mwambusi atakuwa akishirikiana na kocha mpya, wanaimani kwamba timu itaenda vizuri, tofauti na kwamba wakileta makocha wote wao wageni, hakuna mzawa, hakuna ambaye atamsaidia mwenzake. Kwa hiyo hilo wamelitazama na kuweza kuliona. Kwa hiyo taarifa nyingine ni hiyo kwamba huenda Mwambusi akasalia kwenye kikosi hicho cha Yanga baada ya msimu kuweza kumalizika, na kwamba sasa hivi ndiye anayekaimu na ataendelea kuweza kubaki katika timu hiyo kwa taarifa ambazo zipo. Kwa hiyo taendelea kuweza kufuatilia, na mimi ndo kazi yangu. Kwa hiyo nitakufahamisha kama mambo yatabadilika au kama mambo yataenda tofauti na ilivyo kwa hivi sasa. Uko wapi? Nikukumbushe tu kwamba bado tupo kwenye siku 21 za maombolezo, tukiwa tunaomboleza kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli. Ni wakati ambao tunatakiwa kuendelea kuweza kutafakari yale yote ambayo aliweza kuweza kuyafanya, yote ambayo aliweza kuweza kuyatenda. Alitutoa sehemu nyingine na kutupeleka sehemu nzuri zaidi ambayo tupo kwa hivi sasa. Kwa hiyo tuendelee kuweza kutiana moyo, tuendelee kuweza kushikamana, tuendelee na upendo na umoja wetu ndio silaha yetu siku zote. Na kukumbusha pia uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kupata mwendelezo wa taarifa mbalimbali baadaye tena.
Kwani shida nini?
Wape salamu.